GIZANI, GIZANI, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Sasa mpenzi, ulikuwa unang'ang'ania uende ukalale kule kwa Ali ili iweje?
Yaani mwenzako mie Maina, ukweli kabisa, ili hali iliyokopo mundani, haki ya Mungu, linaniweka roho juu kana kula tambi. Labda nikwambie tu ukweli, hofu yangu kubwa, wewe unaweza ukanisubiri mimi nikalala usingizi ule wa pono, kwa sababu mimi nikilala nalala kama pono mimi mwenzako. Sasa hofu yangu sasa nikalala kama pono hapa, alafu wewe ukajifanya wewe unaenda kujisaidia, ukitoka hapo nje pale unapita kwenye chumba chake kurubwi, mnafanya yenu, afu unaonekana kama umebwege. Kwa hiyo nikaona hata nataka nikalale kule kule kwa Ali, kwamba hata ukijifanya kujisaidia, ukiingia kule unanikuta. Ali akitaka kuinuka akiwa anakuja huku namuona, kwa sababu nitakuwa nimefunga kamba kwenye kidole gumba. Namfunga yeye kwenye kidole gumba na mimi najifunga kwenye kidole gumba kamba. Akinyanyuka tu kamba nanivuta fanya na wewe Ali unakwenda wapi? Rudi hapa kitandani. Hiyo ndio tekniki yangu hiyo.
Yaani una wivu wa kitoto sana. Yaani mpaka unakera. Wivu gani huo wa kijinga?
Mimi nakupenda Maina. Umeelewa? Nakupenda japokuwa kuna watu wengine wanaumia mimi nikikupenda. Lakini nakuomba nikalale kule kwa hali.
Hapana, huwezi kwenda kulala kule. Ukienda kulala kwa Ali, Ali atakupa nini?
Hi? Una maisha nini wewe?
Mbona kabisa baridi saizi kila mtu analala na mpenzi wake. Wewe unaenda kwa Ali, Ali atakupa nini?
Wewe usinitie dhambi mimi. Mimi sipo hivyo. Unaelewa? Sipo hivyo kabisa. Mimi ni mstaarabu na naijua dini. Hata kama akiniletea shobo siku moja akaniambia, "Oh, baba tuna ni sitaki." Kwani wewe unamuona vipi? Sio riziki nini yule? Hebu niambie. Au yule Ali JJ? Kwa sababu kama JJ mimi na rafiki zangu kibao tu, ushaelewa eh? Yaani ama rafiki zangu hao wanataka watu machechei kama wale. Alafu anaga vipikipiki vyekundu. Ukiona wanapita hivi pikipiki vyekundu kibao mibaba ya mbuzi vile, basi ujue hao ndo chechei. Walikutana na rafiki yangu.
Sijui mwenyewe, wewe usitaki kwenda kulala kwa Ali, nenda kalale. Ukienda kulala kwa Ali, mimi naenda kulala kwa Mwalimu Kisofa.
Nyoko, sitakunitibua bwana. Basi siendi kulala kwa Ali, tutalala wote hapa. Najua lusume ili, kipupwe, ubaridi. Ushaanza kukumbatiwa. Jamani.
Kiukweli mke wangu, niseme kwamba nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifanikishia hili swala langu la kuoa. Na isitoshe, yani kanipatia mwanamke ambaye nilikuwa nastahili kwenye moyo wangu, mwanamke ambaye cheupe dawa kama wewe mpenzi wangu. Na isitoshe, yani unajua nimeishi kipindi kirefu sana nikiwa sina mwanamke. Yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye sijali maisha yangu. Yani nikiingia ndani nikikuta mafuta mimi natumia. Nikikuta mate natumia. Na mpaka hapo unaponiona ile hali yote, yani maisha yale yote ya nyuma nimeshasahau kwa sababu niko na wewe. Kinachosababisha nikupende zaidi. Mke wangu wewe ni tungunyuu, yani kibonge nyama.
Haya mume wangu, asante. Nikwambie kitu mume wangu.
Sema, mimi ndo kwako, nisema muda wote na chochote unataka kusema wewe sema tu.
Mimi niseme tunakupenda sana. Na hakuna siku nilifurahi kama ile siku ulikuja nyumbani kunitolea mahari kusema unataka kunioa. Tena kunioa kwa haraka, kwa sababu hata mimi nilikuwa natamani. Yaani kwanza ulivyokuja niliona kama Mungu kaniletea mwanaume ambaye nilikuwa namhitaji. Kwanza mwembamba, mrefu, mwanaume modo ndio nilikuwa namtaka mimi.
Mimi mwenzako mwembamba reli. Si unajua ninavyokuambia double impact. Afu nimekutana na yeye hapo 6x6. Yaani mwendo ule ule, ndio maana nakwambia nini mwanamke wangu mimi nakupenda, alafu cha kuchangia zaidi sio uwezo wangu wala nisiwe mnafiki, ni uwezo wa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kama hili swala Mwenyezi Mungu akisema kwamba lisiwezekane, wallahi nakwambia lisingewezekana. Na maana mpaka Mungu mwenyewe ameliwekea tiki, yani kanyosha ile sila rula. Sina ubishi, ni juhudi zake yeye mwenyewe tu. Na kabla sijasahau mke wangu, unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai eh?
Na hakuna shingo ya kuku ngumu mbele ya kisu. Naomba nikuombe ruksa. Nataka niende kwa mshikaji wangu Polo.
Aha. Aya sawa mume wangu, mimi nikuombee dua Mungu akutangulie. Kwa ruksa umepata?
Ah, nashukuru sana.
Hongera sana kwa kuoa. Na najua una furaha kubwa sana. Lakini na mimi nikikaa nikimkumbuka mke wangu, kwa kweli nakosa amani. Kama ulikuwa hujui, mke wangu amefariki. Na hivi nazungumza na wewe tayari nimeshamzika. Najisikia uchungu sana kiukweli.
Pole sana Mwambiti. Pole sana kwa sababu taarifa ya msiba wa mke wako mimi nilishaipata. Na usione kwamba kwa nini sikufika katika msiba wako. Kipindi ambacho msiba wa mwanamke wako unatokea, mimi nilikuwa katika harakati zangu za ndoa, alafu isitoshe unajua sisi vijana umri unaenda, labda nielekeze sababu ya kuniita hapa ni nini?
Sina maana kwamba nimekuita wewe nikulaumu. Hapana. Kifo cha mke wangu kimesababishwa na jamaa mmoja ambaye anajifanya ni mtabiri katika kijiji hiki. Na lengo la kukuita mwanangu, msela wangu, damu yangu, nataka ili swala ulifanyie kazi. Umfuatilie huyu mtu ili tuweze kumbaini ni mtabiri au ni mtu aina gani. Dakika za mwisho tufanye kitu ambacho hakiwezi kusahaulika katika kijiji hiki.
Ah, hiyo imeisha kichaa wangu, si unajua. Sijawahi kukupinga hata siku moja, yani kama jeshini tu amri ni ndio. Unajua mwanangu, mimi nina akili sana, afu ndio maana umenipa hii kazi. Sijawahi kukosea katika kazi zote unazonigea. Niachie mimi hiyo kazi. Acha nifanyie uchunguzi.
Nakutegemea sana. Sije ukajamba uwanja wa vita.
Bwana Kisofa, kiukweli unakosea sana. Tena sana. Wewe nimekufanya uwe wakala wangu wa kutafuta vijana wanaoweza kuifanya kazi yetu. Lakini cha ajabu unanitafutia watu ambao hawana uweledi wala hawana utimamu. Umenitafutia kama yule kijana Chagama yule. Kwanza ana hofu ya Mungu. Mara aende akaswali, mara aje kwa shetani. Chama chetu hakitaki hivyo. Chama chetu hakitaki hivyo. Chama kinataka kushike jambo moja tu. Kama ni kuja kwa Lucifer, uje kwa Lucifer. Anakuaja na swali, afu anakuja kwetu. Jambo hilo linaniuzi sana. Mfano mdogo tu, tumempa kazi ya kwamba awe anaona mtu anayefariki. Lakini cha ajabu ameenda kumwambia mwanamume wa yule mtu kwamba andaa maturubai, mkeo kesho atakufa. Kwa kweli anakosea sana, na hili hata wakuu wangu hawajapendezewa. Pia nimejaribu kumfuatilia kwa umakini sana. Yule bwana anafuatilia swala kuliko kitu chochote kile. Sasa chama chetu hakipendi kabisa vitu kama hivyo.
Sawa kiongozi, nimekusikia na nimekuelewa. Nitaenda kuongea nao ili waweze kubadilika.
Sio wabadilike, waache kabisa, la sivyo nitawaua.
Ndugu yangu, hiyo tabia yako ya kujifanya mtabiri, unatabiria vifo vya watu hapa kijijini, baba wamekuchoka. Yaani nimekuja kukwambia kabisa ndugu yangu, utakuja kufia mikononi mwa watu. Na labda nikwambie kitu kimoja. Hapo unaponiona mimi mwenyewe nimepewa kazi nikuchunguze wewe. Hey. Na cha ajabu huyo aliyenipa hiyo kazi ya kukuchunguza wewe hajui kama mimi na wewe ni marafiki. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja ulishawahi kumtabiria hapa kijijini mwanamke wake anafariki na alikufa kweli.
Namfahamu huyo jamaa.
Sasa huyo jamaa ndiye alinipa kazi mimi ya kukupeleleza wewe. Na ndio huyo huyo jamaa ninayefanya naye mimi harakati zote za utafutaji wa hela. Labda nikwambie kitu kimoja, lengo la kuja hapa kwako ni nini? Unajua kiukweli ndugu yangu, wala nisikufiche. Baba, unaishi katika wakati mgumu sana. Unaishi katika maisha magumu sana. Una mke ndugu yangu. Na dunia ya leo hii kama hauna kipato, rahisi sana mwanamke wako kumegewa. Sikufichi, nakwambia ule ukweli, kwa sababu dunia imebadilika ndugu yangu. Acha kubweteka ndugu yangu. Nataka nikupe kazi. Katika hiki kijiji kuna bosi wetu mkubwa sana, maarufu sana kwa kulima bange. Na ninavyokuambia alikuwa jela lakini ametoka. Maisha sasa hivi naamini ni mwendo ule ule, mpera mpera. Mimi na huyo bwana Polo tunashirikiana naye huyo bosi wetu kwa sababu ya harakati za kuuza bange. Nataka nibadilishe maisha yako na wewe ndugu yangu. Tuingie katika harakati za uuzaji wa bange. Mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kusupply tu. Au unalionaje hilo?
Labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu MC. Unajua mimi unaniona maskini leo na kuja kuwa bosi mkubwa hizi siku za karibuni tu. Kikubwa ni kuniombea dua, lakini naenda kuwa tajiri na mtu mwenye pesa zangu.
Nuru, kwa nini sasa unashirikiana nao?
Nashirikiana nao kwa sababu nataka kujua kwa nini mwalimu mkuu amefanya hivi, alafu anaulizwa anakataa.
Lakini Nuru, unajua kufuatilia vitu visivyokuhusu kama hivi ni hatari sana kwenye maisha yako. Mimi sikushauri ndugu yangu, kufuatilia vitu kama hivi sio vizuri, kwa sababu huyo mtu unayemfuatilia wewe umjui vizuri. Aya, kama naye anakufuatilia.
Acha kunitia uoga bwana. Mimi nataka kujua amempeleka wapi, wakati nimeona kwa macho yangu akiwa anaingia naye, alafu anakataa.
Aya, lakini mimi tu nikwambie, mimi nimeolewa na hapa ndo nyumbani kwangu, naishi na mume wangu.
Haina shida, mimi najua. Najua kama umeolewa, japokuwa haukutaka kuniambia.
Alafu Nuru, mimi nikushauri tu kitu. Kama mume wako amekuacha, tafuta mwanamume mwingine uolewe. Wewe bado ni binti mzuri. Mwanamke yoyote anaheshimika, basi ujue nyuma kuna mwanaume, tena mume wake halali. Hakuna mwanamke ambaye ameolewa akakosa stara.
Sawa, nimekuelewa. Talifanyia kazi ushauri wako.
Haya, karibu.
Haya, asante. Sawa, baadaye.
Haya.
Alafu kingine, mimi siwezi kubeba bangi eti nipite kusupply bangi alafu nije kushikwa na polisi niende nikakae jela. Hilo swala haliwezekani. Haliwezekani. Na kazia. Kisa kidogo. Wamama wawili walikwenda sokoni kununua tumbaku, wakakuta hamna, wakaanza kulia machozi ya damu. Wakachukua damu wakaiweka kwenye matunda. Ndiyo haya matunda damu yanayouzwaga masokoni, fungu shilingi 500. Kwa hiyo kila mtu atakula kwa jasho lake. Wewe kama umeamua jasho lako ulile katika bangi, mimi jasho langu hivi karibuni naenda kuwa bosi mkubwa, siwezi kuuza bangi.
Chagama, mimi najua wewe kinachokuponza ni dini, na hakuna mtu yoyote ambaye anapata maslahi kukupitia dini. Ndugu yangu, unasema umekaa tu ndani unategemea dini. Baba, hiyo haipo. Bila kujituma, bila kutoa jasho mboi, hakuna manufaa. Ndugu yangu, na kazia kama unavyokazia wewe. Usipotoka na kutafuta pesa, baba watakumegea. Chukulia shikeni mayai hivyo hivyo.
Mume wangu.
Eti bila tochi GIZANI hauwezi pita sana, maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima. Jua kesho yako ipo GIZANI, ndo maana huioni.
Ndo maana tokifosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru, kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeachwa gizani?